Kubali kusikia maombi yetu, utubariki kupitia kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote ambao tumekusanyika hapa, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hii dunia, swali kubwa ambaye ni vyema ujiulize, nani ni mkuu duniani na nani ni mfalme? Wakati mwingi kuna watu wamesema pesa ni mfalme, money is the king. Lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba pesa inaweza kununua kitanda, lakini pesa haiwezi kununua usingizi. Pesa inaweza kukupeleka popote, lakini pesa haiwezi kukufikisha mbinguni. Je, nani ni mfalme na nani anatawala ulimwengu wote? Nataka nikuambie, kumekuwa na watu wakubwa ulimwenguni. Watu walidhania hawa wangedumu. Kulikuwa na mtu anaitwa Adolf Hitler. Yeye alikuwa mtu mkubwa ulimwenguni huu sana. Tena aliangamiza Wayahudi milioni 6. Hata ilisemekana aliteka dunia nzima kwa masaa, lakini mwishowe alijiua kwa kumeza dawa. Je, nani ni mkubwa na nani ni mfalme? Sio fedha, sio viongozi wa ulimwengu huu. Leo nakuuliza, nani ni mfalme kwa maisha yako? Je, ni mwanadamu ama ni Mungu? Leo somo letu ambalo tumesomewa kwa Zaburi ni Zaburi ya 99. Zaburi ya 99 iliandikwa na Daudi. Daudi aliandika Zaburi ya kumfanya mfalme kutawala, kumwimbia yule mfalme ambaye anatawala. Yeye ni Mungu. Na sisi kama Waanglikana tunajua leo ni Jumapili baada ya kupaa. Mfalme wetu yeye alitawala na akarudi kukaa kitini cha enzi. Jina lake ni Yesu Kristo. Kama unapitia changamoto, nataka nikwambie mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye anatawala. Kama unapitia kwa shida, hakuna yule ambaye anatawala. Yule ambaye anatawala, jina lake ni Yesu Kristo. Zaburi ya 99 iliimbwa kwa ajili ya mfalme ambaye anaishi na kutawala. Leo nataka kusema mfalme ni Bwana. Je, mfalme ana sifa gani? Leo nataka niangalie sifa tatu za mfalme. Jambo la kwanza, mfalme yeye ni muumbaji. He is the creator. Mfalme wetu ni muumbaji, na kwa sababu aliumba mbingu na nchi, akaumba dunia na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa sababu yeye ni mfalme na ni muumbaji, hakuna neno lisilowezekana kwake. Haijalishi chenye napitia, ninajua niko na mfalme. Yeye kwa sababu aliumba mbingu, anakaa juu ya makerubi na maserafu. Yeye anakaa juu ya bahari na mito. Ninajua hakuna neno lisilowezekana kwake. Hata alifungua bahari ya Shamu, akasimamisha jua kwa siku moja. Kwa hivyo mimi najua hakuna neno lisilowezekana kwake. Kwa hivyo nakuomba, ukikaa, jua uko na mfalme. Chenye unapitia usivunjike moyo, uko na mfalme Na kwa sababu aliumba mbingu na nchi, pia alikuumba, anakujua. Hakuna neno lisilowezekana kwake. Mashaka yetu yote tutampelekea. Tunaye mfalme ambaye ni muumbaji. Hii dunia vile iliumbwa, iliumbwa kwa ustadi, kutokea mabahari na mito, hata pahali ambapo ni pa kushangaza. Lakini usisahau tunaye mfalme ambaye